Karibu tena katika Siasa za Kanda. Leo tunajadili kuhusu swala zima la wanahabari na ufisadi. Katika studio za Nairobi tunaye ndugu Abdullahi Mohamed, tunaye Victor Bwire, huko Ghana tunaye Joseph Warungu, alafu Uganda tuna Sam Paul na yule anayecheza Tanzania ni Bwana Rashid Chilumba. Twende Uganda kwa Sam Paul. Sam Paul, nilitaka kujua ikiwa wanahabari wamewahi tishwa huko Uganda kwamba ukiandika habari mbovu kuhusu mtu fulani atakupeleka mahakamani, ama mashirika yanapoandika habari hizo yanashtakiwa kwa kuharibia jina mtu ama taasisi fulani.
Asante sana Paul. Mambo ya kutishwa, mambo ya kupelekwa mahakamani ipo. Kuna sheria ambaye hairuhusu mwanahabari kuchezea jina la mtu bila evidence. Lakini in most cases wanahabari wamekuwa na evidence ya kujikinga nayo.
Naam.
Tumekuwa na incidences mingi sana ambayo wanahabari wametishiwa, wameletwa katika koti, lakini in most cases wamekuwa wakishinda.
Naam.
Sana sana wanahabari wenye wamejulikana, wanahabari wenye wako professional kabisa, hawajipati kwa ile yani ambayo ya kuharibia mtu jina ama amepewa pesa aandike juu ya huyu ama huyu, hapana. Lakini tumekuwa na cases ambazo hata mtu ametokezea, yani anakuja mpaka anakutisha. Mpaka kuna wakati mwingine tumekuwa na waziri ambaye ako kotini kuhusu mambo ya ufisadi, lakini ni kuna yule mwanahabari alikuwa anajua sana huyu ndiye anamletea shida, huyu ndiye anaandika kuhusu yeye wakati mwingi, na alitokezea mpaka akamchapa kofi, lakini ikakuwa jambo yani ilileta shida sana. Wanahabari wakaamka wakatishia kugoma, mpaka ilibidi atokezee apologize. Hapo ndio mambo iliishia. Lakini ile yani tuna pia media houses, yani print papers tunaita tabloids, wanatokezea, mtu pengine anajaribu kuharibia mtu jina, anaandika, lakini mambo na tabloid kuna lugha yenye wanatumia, yani they're very very careful na lugha yenye wanatumia in that hautamchallenge kwenye mahakama, lakini iko watu wanaandika, watu wanafanya kila wanaweza, so si ila ati wanazuiwa na nini, threats zimekuwepo, but tunaendelea kufanya what we supposed to do.
Naam. Naam. Asante Bwana Victor Bwire, wewe ni watu wanasema ambao umewafundisha, maanake wewe ni mwalimu. Nasikia mwalimu mzuri sana wa habari za michezo. Ulikuwa unacheza soka ama nini zamani?
Nilicheza soka bwana, wewe, mimi nimecheza klabu kubwa kubwa bwana.
Lakini siko kusikia Leopards ama Gor Mahia.
Nilipo
Sasa kuna hili sala kuhusu mafunzo wanayopata wanahabari wa siku hizi. Kwa mfano haya mafunzo ya ushirikishi kwa maana ya attachment. Sasa kwa hii miezi ambayo wanafanya miezi mitatu, unapata kuna mwingine mwanafunzi anaiva zaidi na wengine inachukua muda mrefu. Mara nyingi watu wanakwenda miezi mitatu. Unafikiria huu muda unatosha kufanya mtu akomae kabla ya kuanza kazi kwa mfano?
Asante. Ule muda ni mfupi sana katika ile kuexpose mwanafunzi kwa ile practical needs za waandishi wa habari.
Naam.
Wengi wa colleges zinafundisha, they are very theoretical. Wengi wanafundisha wanafunzi bila kuwapatia muda.
Masuala ya nadharia tu.
Manake ukienda kama University of Nairobi School of Journalism, ile Anvil ambayo ilikuwa ni gazeti ya kusaidia wanafunzi waweze kujua kabla watoke, ilikufa. Most of the training college hazina hata ile nafasi ya kupatia vijana kuweza, na imekuwa ni tatizo pia, manake wanafunzi ni wengi kupata nafasi katika media houses kufanya internship. Sasa imekuwa ni tatizo, kuna very big gap. Na tu pia wale wanafunzi wakija kama media houses wanazungushwa zile desks karibu zote ambazo pia hawaipatii muda ya kuweza kuiva, kusaidiwa ile mentoring waweze kuwa experience katika haya mambo, na hiyo imekuwa ni tatizo. Utaweza kuona kwa hivi sasa media houses nyingi zimeweza kuwafuta wafanyakazi wengi kwa sababu ya downsizing na sababu tofauti tofauti. Kisha kwamba ukiona kama sasa investigative desk ya hapa kwenu ama wapi, watu ni wachache. Kisha kwamba Pia akiletewa tena mwanafunzi wa kumentor inakuwa ni tatizo, hana wakati wa kufanya kazi yake na kumentor yule mwanafunzi. Sasa wengi wanatoka newsrooms wakiwa hawaja jaiva ama kujifunza mengi.
Iva.
Cha pili, pia kumekuwa na disconnect between wanafunzi na ile training colleges na media houses. Hakuna uhusiano kiasi kwamba wanafunzi wengi wanafanya internship, wanafanya, mtu ni mwandishi wa habari anataka kufanya katika TV ama radio, lakini atakwambia alifanya internship kwa NGO kama front office. Ushaona? Sasa baadaye ndio amefanya masters, ako na degree katika uandishi. Internship alifanya kwa NGO kama front office, lakini baadaye anakuja kufanya media house.
Ndio.
Sasa ile imekuwa ni tatizo, na tumeomba kwa mara nyingi vyombo vya habari viweze kufungua milango kwa wanafunzi waje wafanye internship, na wakipatia zile 3 months ama 6 months wawapatie nafsi ya kulearn na kuweza, kwa sababu hiyo ndio challenge. Wengi mnatoka ama wengi mkiwa wahariri kama nyinyi hamuendelei kufanya kazi tena, desks hazina watu. Na at the same time mmoja moja ndio kama wewe binafsi unafanya, lakini sasa wengi wakiwa wahariri wanawacha kufanya kazi.
Lakini mimi nafanya mirindimo. Naam,
Sasa ile mikono na kuna gap kwamba wamleti watu kwa internship waka pick up kuendelea. Sasa unapata desk nyingi kwa hivi sasa watu hawako. Sasa tungebidi pia na ile internship unapata pia katika training colleges wengi wanasema fanya internship after your fourth year, pengine 2 to 3 weeks minimum. Sasa unapata pia colleges, unlike sisi tukisoma ilikuwa ni lazima after mwaka wa pili lazima ufanye.
Wa kwanza
Internship ilikuwa iko ingrained katika kila mwaka unajifunza ukisoma. Kwa hivyo sasa unaambiwa tafuta. Sasa wengi mimi huwa naona wengine wanakuja tu wanaandikiwa barua ya kusema walikuwa KTN hawakukuwa. Sasa pia hawafanyi ile internship. Sasa ile ni gap.
ila si hatuandiki hiyo.
Mimi sisemi amini hapa, lakini najua barua nyingi ziko kila mahali.
Naam.
Mtu anasema mtu alifanya, ukimuuliza hapo hiyo media house unajua iko wapi, anajua. Kumbe barua imefanywa kutengenezwa River Road. Ile imekuwa ni tatizo.
Naam.
So itabidi pia vile tunavyosema waandishi wa habari wamakinike katika kufanya kazi yao, hata kama ni investigative journalism, hizo sheria ambazo tunasema, itabidi pia strengthen. Kumbuka kwamba investigative journalism hata haifundishwi katika colleges zetu, hamna. Na kama media houses pia zimeua hizo desk za investigative journalism, watu watajifunza wapi ndio waweze kumakinika hizi vitu ambazo tunaongea juu yake, njia methods za investigative journalism waweze kujua. Kwa hivyo itabidi pia tu invest katika hiyo investigative journalism, public affairs reporting, ndio waweze watu waweze kujua ukiripoti kitu kama una link aje na inaonyeshaje, ndio iweze kuwa na impact.
Bwana Abdullahi, kuhusiana na hilo, wewe umekaa kwa vyumba vya habari kwa muda mrefu sana. Unafikiria wakati mtu anapojiunga na kituo cha wanahabari, huo muda ambao anapewa mafunzo kabla aanze kazi, unafikiria unafaa, inatakiwa kuwe na kipindi maalum? Manake mara nyingi imekuwa miezi 3.
Asante. Nafikiri hicho ndio kipindi muhimu zaidi katika kumjenga yule mwandishi.
Naam.
Jambo la kwanza ni vile wanavyochuja kwanza, mara ya kwanza, kwamba mtu asiende katika chuo cha kwenda kujifunza uandishi kama hana ile haiba, hana ile flair ya writing kwa mfano, au hajui, si mtangazaji, si mzungumzaji.
Naam.
Utaweza kumfundisha kwa njia gani bwana? Ni kama kumwambia mtu aende katika college ya kwenda kucheza mpira na yeye hajui kucheza mpira. Kila mmoja anaenda kuchukua shahada, mimi na degree ya usoka, mimi ni kama Messi au kama Wanyama
Naam.
lakini hajui kucheza mpira. Unajua kitu kimoja Paul ambacho kimetokea na ni vizuri, kwa sababu sasa kuna ufundi mwingi unahitaji upande wa technical ICT. Kuna elimu kubwa ambayo imepanuka sasa, ambapo tunahitaji watu kuwa na ujuzi huo. Lakini kijadi zamani, unapokumbuka hizi degree za journalism ni kitu ambacho kimeanza hivi hivi karibuni, kuanzia miaka ya 70.
Naam.
Mwanzo ilikuwa Amerika.
Naam.
Nafikiri Uingereza nzima kulikuwa na college moja tu kule Cardiff, ambayo ilikuwa kule Wales, ambayo ilikuwa inatoa degree ya journalism. Uandishi na utangazaji ulivyokuwa kawaida, watu wanatoka katika fani mbalimbali.
Naam.
Mtu amejifunza Kiingereza, amejifunza science, anaenda kuingia, anafundishwa mambo, anaona kwamba ana ile haiba ya utangazaji au ana flair for writing, anajua kuandika, anajifunza. Anaanza kuwapikia chai maedita kama wewe kwanza. Anakupikia chai, anaenda kuchukua kopi kila siku, anajifunza huku kazi inavyoendelea.
Naam.
Na hata katika kamera na vitu kama hivi, kuna watu wengi ambao hawakwenda katika vyuo, walikuwa wanakaa na cameraman ambaye anajua haya mambo, anajifunza kwake vizuri na anakuwa mzuri sana.
Naam.
Hayo yalikuwa maisha ya zamani. Siku hizi kila mahali lazima mtu awe na shahada. Lakini kijibu swali lako kwa ufupi, kwa sababu kuna wenzangu wengi, kwa muhtasari tu, Ni kwamba muhimu kabisa ni kuwepo pale kazi inapofanyika.
Kwa sababu ulikuwa mhariri. Naam.
Kama ukiwa ni sub editor, unataka kujifunza sub editing, uwe katika subs desk, ukae pale ujue wale wenzako wanavyofanywa, ujifunze ukiwa pale, sio kwamba kuna nadharia tu zile theories unajifunza ni hivi na hivi na hivi. Hapana, ni ile kazi lazima uifanye. Hata katika uendeshaji wa gari kuna theory test na kuna ile kuendesha, practical kuendesha.
Practical, yeah.
Naam.
Kwa hiyo ile practical ni muhimu, lakini kabla ya hapo, kama nilivyoeleza, nadhani profesa atakubaliana na mimi, ni kwamba huyu ndugu yangu Bwire atakubaliana na mimi, ni kwamba mara ya kwanza ile recruitment kuchukua yule mtu, mimi labda nieleze kidogo, nipo kwa Sauti ya Kenya, nilikuwa Voice of Kenya, nilipata watu wana masters degree in communication wametoka Amerika, nikamwambia hapa si kwako. Mimi nilikuwa mkubwa wa audition, hakuna mtangazaji alikuwa anaandikwa VOK bila kunipitia mimi miaka fulani. Kulikuwa na watu walikuwa wanakuja pale, nawaambia jamani, hapa utahangaika. Unasikia hutaweza hapa, shahada unazo, lakini hapa utahangaika.
Shahada uko nazo lakini
Na walikuwa wanakuja kila siku, kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka kutokea katika television.
Naam.
Na wengine hata wakanishtaki kwa permanent secretary, kwa sababu wakasema huyu
Ulikuwa na masharti magumu, sio?
ndio, lakini tulikuwa tunaangalia uhaki, tulikuwa tutaki kuwasumbua watoto, hatulikuwa tutaki kwamba waje wahangaike, waje hapo na wale watu wako pale ni wakina Norbert Okare, wakina Leonard Mambo, watu hawa ambao ni mahodari sana, hawa Samirui, hao ndio watu watakutana nao pale.
Viwango. Naam, naam. Naam.
Nikamwambia bwana, sikiza, mimi nilikuwa chairman of audition commission, nilikuwa pale na mwenzangu mmoja yuko ambaye sasa yuko mzee mmoja tulikuwa naye pamoja, yuko hai bado. Sisi ndio tulikuwa tunachambua. Watu wengine wanaleta wasichana wao, watu wakubwa katika serikali. Tukiwaambia hivi kwamba nendeni nyumbani, sikiza, wakanishtaki, wakasema huyu Msomali, huyu mpumbavu. Nikasema
Naam.
Recruitment.
mimi ni afisa wa serikali, si Msomali.
Mzee kitu anasema ni kwamba recruitment, katika recruitment level lazima tuangazie na tufungue tuweze kupata watu ambao
Sasa hilo ndio swali.
Naam.
wako na nia na madhumuni ya kuwa waandishi wa habari, si maceleb, sio?
Haya, kabla tuende kwa Joseph Warungu, nataka kupata mawazo yako Bwana Chilumba. Bwana Chilumba, Tanzania zamani kulikuwa na wanahabari moto sana kama vile kina Jenerali Ulimwengu siku zao, na hata kiwango chao cha lugha na kadhalika ilimaanisha walikuwa wanamakinika sana. Ukilinganisha wanahabari wa siku hizo na hawa kizazi cha sasa, unaweza kusemaje kabla tuende kwa Warungu?
Nadhani tofauti kubwa inayotofautisha waandishi wa habari wa kizazi cha kina Jenerali Ulimwengu, marehemu Nkwabi Ng'wanakilala na wengineo, nadhani ni mtindo wa mafunzo ya waandishi wa habari wenyewe na vile vile hata aina ya mafunzo ya vitendo waliokuwa wanapatiwa.
Yeah.
Changamoto kubwa inayotukabili hivi sasa ni kwamba wengi wanaizingatia fani ya uandishi wa habari kama fani ambayo mtu yeyote anaweza kuifanya na ni fani rahisi, kwa sababu labda tu sifa zinazokufanya kwenda kusomea uandishi wa habari ni kila mtu anaweza kuzipata, maana unahitaji alama kadhaa tu kwenye masomo kama historia, Kiswahili na lugha, na hivyo unaweza tu kwenda kujiunga chuo kikuu hata kama haukuwa katika maisha yako na mawazo ya kwa mwandishi wa habari. Kadhalika inaonekana ni eneo ambako hata kama hujasoma ni rahisi tu kwenda ukiwa na microphone yako ama kifaa cha kuchukulia sauti, ukaingia katika mkutano wa waandishi wa habari ukachukua na kuandika aya 3 4 na kutuma kwa mhariri atarekebisha akiwa chumba cha habari. Kwa hiyo ni fani iliyovamiwa naweza kusema katika karne ya 21, ukitilia maanani haya mapinduzi ya teknolojia yanayomwezesha mtu yoyote kuwa na kifaa kinachoweza kukusanya taarifa na bila hata kujali misingi ya uhariri na taratibu za kukusanya habari, basi kila mmoja anajiona ni mwandishi wa habari kwa maana ya dhana hiyo ya citizen journalism. Kwa mambo yamebadilika sana. Jingine ni hili ambalo kwa sababu idadi imeongezeka ya watu wanaojifunza uandishi wa habari na vyombo vimeongezeka, lakini si kwa kiwango sawa na idadi ya wanafunzi waliokuwepo. Nafasi ya wanafunzi hawa kufanya mafunzo kwa vitendo imekuwa ni finyu kweli kweli, na kwa bahati mbaya hata wahadhiri ambao walitakiwa kuwa na sifa za wanahabari na wenyewe wamepungua. Siku hizi mhadhiri katika chuo kinachofundisha kozi ya wanahabari ni mtu tu aliyemaliza shahada mbili, hajawahi hata kukanyaga katika chumba Cha habari, basi tu kwa sababu alipata alama nzuri alipomaliza shahada yake ya kwanza na ya pili, basi anabakishwa katika chuo, hajawahi hata kuandika taarifa hata moja, hajawahi kupiga picha hata moja, hajawahi kufanya taarifa yoyote ikasisimua taifa.
Naam.
Yeye ndio anakuwa sehemu ya mwalimu ama mhadhiri katika chuo. Sasa hili haliwezi kutoa waandishi wa habari motomoto wanaoweza kuwa na sifa za kuchanganua maswala. Na utashangaa ndugu mwandishi kwamba hapa nyumbani sasa, kwa bahati mbaya, ni kwamba watu ambao hawakwenda shule ya uandishi wa habari kwa muda mrefu ndio watu wenye majina makubwa kwenye sekta ya habari. Nitakupa mfano Bwana Said Kubenea ambaye amekuwa ni kinara wa kuandika taarifa zilizoibua masuala makubwa na zilizokuwa zinatengeneza habari kubwa hapa nchini. Tunafahamu kwamba hana hata shahada ya kwanza katika sekta ya habari, katika fani ya habari, wala hana shahada ya pili. Wale waliokuwa na shahada hizo wako katika mavyuo, hawaandiki, hawafunzi, hawafanyi, hawaingii field. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwa kweli katika fani hiyo, na hilo limesababisha kutokuwa na kizazi cha wanahabari wenye nguvu.
Naomba nikukatize. Naam, Bwana Chilumba, tuende kule Ghana kwa Bwana Warungu. Bwana Warungu, kuna hili suala la utangazaji. Mimi nilikuwa na matatizo sana wakati nakuwa, sikuweza kutamka R. Yaani kama Warungu ningesema Joseph Wayungu, Victor Bwiye hapa. Kwa siku nyingi mpaka nafikiri nikifika darasa la 5, manake mwaka wa 91 kulikuwa na vile vita vya Iraq, nilikuwa nasema yak. Lakini baadaye mambo yakabadilika. Sasa pia kuna hizi athari za lugha mzazi, kwa maana mtu anasema baba badala ya papa na vinginevyo, lakini bado anataka kuwa mtangazaji. Hayo unayachukuliaje Bwana Warungu?
Naam, asante. Ni tatizo, ni changamoto hili tatizo la watu ambao wakati mwingine wanasema maingiliano ya lugha ya kwanza. Mimi maoni yangu ni haya. Unapotaka kuwa mtangazaji, kuna sifa mbalimbali ambazo tutafuta. Kwanza ni uwezo wa kuandika, pili ni uwezo wa kuhoji, na tatu ni uwezo wa kusema au kuzungumza. Na sasa katika fani yetu hii au taaluma yetu hii, kazi yetu sisi ni mawasiliano. Mawasiliano ya kueleweka na kufahamika. Kwa hiyo unaposimama mbele ya microphone au kifaa kama hicho au mbele ya kamera za television, muhimu ninachotafuta ni kwamba je, watu watakuelewa, watakusikia kwanza, watakuelewa unasema nini? Nadhani huo ndio kabisa mtihani wa kwanza. Sasa utakuta kwamba kuna watu wengi, na mimi nimekuwa ni mwalimu kwa kipindi cha zaidi ya miaka 4 katika chuo kikuu cha Nairobi nikifunza hasa hili swala la utangazaji. Na kuna watu ambao unamsikiliza mara ya kwanza na mara ya pili, unamwambia bwana, fani hii au taaluma hii ya uandishi ina kazi nyingi tu. Kuna uandishi, kuna upiga picha, kuna ufundi.
Naam.
Huku unakotafuta kwenda kufungua mdomo wako na kuomba tafadhali, usiende ukajiaibisha. Yaani ni kwa maana kwamba unapomwona mtu hana njia ya kusaidika, hichi alichozaliwa nacho, Kikuyu chake, Kiembu chake, Kimeru chake, Kiluhya chake, hicho ndio kidogo kinakuwa kinatawala mazungumzo yake. Sasa pengine atafute redio hizi nyingine, na zipo tu nyingi ambazo zinatangaza na hizi lugha zetu za kwanza. Usijitafutie vita na shida nyingi, na usiende kuwakera wasikilizaji kujiingiza katika Kiswahili ambacho hutowezana nacho. Kuna yale ambayo tunaweza kufunza, ukapiga msasa mtu kidogo, ukasema bwana hapa nyosha kidogo, kama ulivyosema wewe, pengine hapo na matamshi. Alikuwa rafiki yetu mmoja mtangazaji wa BBC, jina Zimbabwe lilikuwa likimpa tatizo kubwa. Akisoma taarifa habari, akiona jina Zimbabwe laja kwenye taarifa habari, basi malaria yanaingia, yanamshika tumbo moto, tumbo linashika moto, kwa sababu anajua hapa atalikanyaga kanyaga, basi ameshapita huyo na Zimbabwe.
Naam.
Sasa kwa neno moja moja inaruhusika, lakini bana, kama mimi sikuelewi unasema nini, hichi unachokiita Kiswahili, mimi kwa masikio yangu hiki nakisikia kwa kweli, hiki si Kidigo wala si Kikamba, hiki ni hata ni Kichina nadhani, sikuelewi. Basi kama sikuelewi unapoteza wakati. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hatuwezi kusikia, lakini tatizo ni kwamba kwa haraka haraka, utangazaji na uandishi nchini Kenya na Afrika umekuwa ni biashara. Zamani nilikuwa nasema kwamba kuna kujituma. Pale nilikuwa na wanafunzi wangu wa kwanza chuo kikuu cha Nairobi, kabla sijaanza mafunzo yote nilikuwa namuuliza, wewe kitu gani kilichokupeleka kutafuta kazi hii ya kuwa mtangazaji? Maana nilikuwa nataka hiki na hiki. Sasa ile dhamira ya mtu, nini hicho ambacho alikuwa anakitafuta? Kama ni mtu ambaye anataka kuibua mambo, mtu ambaye anataka kuzungumzia matatizo na kero za wananchi, huyu kidogo huyu ana mwelekeo fulani. Lakini akija yule ambaye anakuambia, mimi mtu anayemwangalia sana ni Ni mwanadada fulani ambaye kusoma hivi kacheka hivi kapita hivi, sasa najua huyu kapotea njia. Kwa hivyo watu wengi wameona kwamba hii ni kama biashara, ni mahali pa kwenda kujipatia pengine sifa fulani, na sivyo. Hii ni kazi ngumu na ni kazi ambayo tukifuatia kwa makini ni kazi ambayo inapaswa kusaidia jamii.
Naam. Naam, asante sana Sampol. Kabla nirudi Nairobi, haya mafunzo ambayo watu wanapewa kule Uganda, kuna masharti kabla mtu hajaajiriwa kuwa mwanahabari, labda awe ameidhinishwa na shirika ama baraza? Manake hapa Kenya lazima tu upitie katika ile Media Council, yani uweze kutambuliwa. Je, wanahabari wa Uganda mtu anatoka tu shuleni na anaanza kazi ama kuna kibali anapatiwa na wizara?
Kulingana na sheria kuna wizara mbalimbali ambayo wanahabari wanafaa wajiandikishe nayo kabla waanze kufanya kazi. But in most cases tumeona watu wakitoka shule wakijoin wakianza kufanya kazi. Hakuna wakati umetokezea ya kwamba mwanahabari amejikuta katika shida na amehitajika kuprove ya kwamba kuna wizara ambaye anajitambulisha nayo ama ni nini. Wizara ipo, lakini ni ile nguvu yake yani kutokezea kusema usipokuwa member wa hii wizara hauwezi ukafanya kazi. Na hakuna chombo cha habari kitakuzuia kukupatia kazi ama kukurecruit ya kwamba hauna identity na wizara yoyote. Iko, lakini wakati unatokezea pengine wakiona wanahabari wamezidi, wameenda kiasi fulani, wanaanza kusema lazima ukuwe na hii kitambulisho ya kwamba pengine you are a member of the Uganda National Broadcasting Council kwa mfano. But si ile ya kwamba ati wataweka nguvu tutishwe tuone ya kwamba tumejaribu kupata hiyo identity ndio tuanze kufanya kazi. Iko, lakini haina nguvu. Pengine ndio maana tumejipata tuna wanahabari wengi, mtu anafanya kosi yoyote, ametokeza sijui amefanya development studies, ndio huyo kwa sababu anajua kuandika, ndio huyo ameanza kuandika. Siku hizi venye online imeingia, kuna space mingi online, media houses wana identify watu online, wanaona mtu anaandika vizuri, pengine kwenye post zake ana ile argument mzuri, wanamuengage, anaingizwa ndani. So si ati lazima upitie wizara fulani. Wizara iko, but ile biting haijaanza kuuma vile, lakini iko. Na hakuna wakati tumepatikana katika shida na umesema kwa sababu hauna hii hauwezi kufaulu. Si kama tuseme national ID yenyewe hauwezi kupata service fulani, si ati hauwezi uka access place fulani ati kwa sababu hauko member wa wizara fulani. Mpaka bungeni wanahabari, kile na kuidentify kwenye bunge ni ile identity ya bunge. Na nani anapeana jina lako kwenye kamati ya bunge yenye inawaandika wanahabari wenye wanaripoti huko ni mkubwa wako, bosi wako kwenye kazini yake ni kumwambia tupee majina ambayo unataka watu wenye wataripotia bungeni.
Naam. Naam.
Akipeana hiyo inatosha. Hakuna ya kwamba pengine uwe na education kiwango fulani, uwe una member wa wizara fulani, hiyo haipo. Pengine ikikuwepo, ikikuwa emphasized, itacheck vitu mingi sana.
Bwana Abdullahi, katika kumalizia hoja zako za mwisho kuhusiana na hii mada.
Naam. Naam, kwa jumla ni kama vile ilivyoelezwa kwamba watu wengi watahadharishwa, hasa watoto, kwamba wasije wakavunjika moyo, waende wakafanya kitu ambacho hawatakiweza baadaye. Ile shahada unayopata katika chuo kikuu ni kukusaidia tu, lakini lazima uwe na uwezo wa aina fulani. Na pia Bwana Nabiswa, ni kwamba uandishi kwa sasa umetanuka sana, kuna online, kuna kazi nyingi sana ambazo mtu unaweza kufanya kama wanavyosema in front of the camera or behind the camera. Sasa kwa mfano kuna waandishi, kuna watu ambao, kuna madirector, kuna maproducer, kuna watu wengi. Sasa yale ambayo tunazungumza sasa ni wale watu ambao wanaandika taarifa wenyewe au ni wale wanaotangaza kama wewe hivi.
Naam. Ndio.
Unaona, huyo mtu lazima Mwenyezi Mungu awe na kipawa fulani. Masomo yatamsaidia kwa sababu katika masomo kuna mambo mengi, kuna sheria za uandishi kwa mfano.
Waandishi wa habari.
Kuna mambo mengi, kuna mambo sasa kwa mfano ya haya makompyuta na hii mambo haya ambayo ni elimu mpya ambayo imeingia hapa ya kuweza kurahisisha mambo.
Naam.
Siku hizi kuna kitu kinaitwa multitasking ambapo mtu mmoja anafanya kazi kadhaa.
Naam.
Kwa hiyo elimu ni nzuri na elimu ni nzuri, lakini mimi ambacho nawaambia mara nyingi watu na hawa pamoja na watoto wangu Watu wengine nawaambia hivi kwamba haya mambo kama wewe huna hicho kipawa utakuja kuhangaika baadaye.
Naam.
Lakini kwa jumla nakubaliana na wote walivyosema, Bwana Bwire, bwana wa Dar es Salaam, Warungu na ndugu yangu kutoka Uganda.
Victor, kwa dakika moja.
Waandishi tutumie nafsi ambayo iko kuweza kufanya ile public interest journalism, including hii mambo ya ufisadi ambayo yanafika saa hii.
Naam.
Kwa hivi sasa kuna window, waache waandishi wafanye kazi yao, watoe habari kabisa, na tuweke ile follow-ups, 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 manake tutasaidia nchi yetu. Na kando na hiyo, wahariri mhusike sana katika kurecruit watu ambao wako na nia na madhumuni ya kuwa waandishi wa habari na muweze kuwapatia mentorship. Kuna vipawa, lakini msipovishika pale na muweze kuwasaidia kugrow, tutaendelea kulia.
Chilumba, Dar es Salaam, hoja yako ya mwisho kwa dakika moja.
Mimi naweza kusema kwamba mapambano ya kufikia uhuru wa vyombo vya habari ni jambo la muda mrefu, na katika nchi hasa maskini kama za Afrika isitarajiwe kwamba itafikiwa haraka. Kwa hiyo waandishi wa habari wasikate tamaa, na kadiri wanavyoendelea kufanya kazi zinazowanufaisha umma, umma utakapojua umuhimu wa waandishi wa habari katika kuibua masuala yanayowahusu, katika kukemea uovu ndani ya jamii, kwenye kuanika mafisadi, watawaunga mkono kwa kiwango kikubwa. Na itakapofika hatua hiyo, maana yake uandishi wa habari itakuwa ni hasa muhimili wa nne katika uendeshaji wa serikali duniani kama ilivyo katika nchi zilizoendelea. Kwa hiyo ni shime waandishi wote katika nchi zinazoendelea hasa za Afrika, ni muhimu kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu, kuzingatia maadili na kusaidia umma dhidi ya watawala wakati mwingine ama watu mabazazi.
Warungu, hoja zako za kukamilisha.
Asante Paul. Mimi niseme hivi kwamba siku hizi waandishi wengi tumebaki kuwa ni sio mwandishi bali ni mwasilishaji, kwamba kazi yako ni kuwasilisha habari kutoka kwa huyu ukazifikisha kwa raia.
Naam.
Tunataka pengine waandishi warudi katika hasa umuhimu wa kazi yetu hii. Kazi yenyewe ni kusanya habari, kupekua habari, kutathmini habari, kuhakiki habari, kisha ukazisambaza.
Naam.
Tungekuwa na waandishi wa aina hiyo, hatungekuwa na mabishano haya NYS hela ngapi ilipotea au nani aliye mkweli kati ya hizi taarifa kwamba sukari imetiwa zebaki au vitu kama hivyo. Kwa hivyo turudi katika ile hatua ya mwanzo kabisa ya kujituma kama waandishi. Na mwisho nihimize kwamba tuweze kuongeza idadi ya waandishi wa taarifa hizi za uchunguzi wa kina, yani investigative journalists, wanahitajika sana katika Afrika ya leo.
Sampol, neno lako la mwisho wakati tunamaliza hoja hii kwa sekunde 30.
Langu la mwisho ni kwa wanahabari wenzangu, kitu inaweza sema ni kwamba sana sana sisi wenye tuko professional tutumie ile yani uprofessional wetu, ile ya kwamba tuone ya kwamba kuna tofauti kati ya professional journalist na yule mtu hajapitia chuo cha media. In that tusitumiwe kwa kupigana vita zenye hatuzifai, tusitumiwe na watu wengine, wana siasa, wana biashara kupigana vita ambayo haitufaidi in any way.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Sampol kutoka Uganda. Huyo ni mwanahabari wa NBS. Huko Ghana tumekuwa na Bwana Joseph Warungu, mwanahabari mzoefu na amefanya kazi nyingi sana mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kwa sasa yuko nchini Ghana. Huko Tanzania tumekuwa na Bwana Chilumba. Chilumba ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania na anasema mambo yalivyo bila kupepesa jicho. Katika studio za Nairobi tumekuwa na Mohamed Abdullahi, huyu ni mwanahabari mzoefu wa siku nyingi. Na mwisho tumekuwa na serikali Victor Bwire ambaye ni Victor Bwire ni naibu afisa mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini.
Serikali nafanya kuisikia tu.
Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News.